Kwenda shule.
Kwenda shule.
Kwenda shule kimetuaffect hivyo.
Yes.
Kusoma history unaanzisha kuonyesha kwamba tulianza na barter trade na tukaonyeshwa namna gani capitalism ilivyoingia kuanzia Europe, America na Africa mpaka sasa hivi inavyofanya kazi. Na ukiachana tu na history, ukisoma na vitu vingine vyote, elimu yote ya shuleni tunayoambiwa kwa ujumla, ni lazima kuonekane kuna kitu, kuna transaction ya kitu na pesa that you see as a business.
Na pesa.
Na tunafundishwa shuleni kusimamia hiko. Yaani hizi professionals zote tunazopata tunafundishwa kusimamia hiko kitu. Kwa hiyo it means tunafundishwa kuwa wafanyakazi kwenye system ambayo tayari ipo.
Ipo tayari. Yes.
Lakini kitu tunachokiongelea hapa ni kutengeneza system yako ambayo sio hiyo uliotrainiwa kuja kuifanyia kazi.
Sio hilo wewe, sio hilo wewe. Ya kwako ya kuifanyia kazi.
So ndio maana inakuwa changamoto kwa everybody.
Inakuwa challenge.
Yeah, and that is a big challenge.
Yeah.
Sometimes najaribu kuelewa society na watu ambao wanakuwa ni dormant, lakini sio excuse. Kwa sababu moja, na kuelewa kwa sababu maisha yetu yote tumetumia more than 20 years kuwa shuleni. So ukitumia more than 20 years, it means akili yako inakuwa tayari imetengeneza system. System ya kuamini, system ya imani, yeah.
System yako ni mfumo wa imani tunaita. Yes.
Unakuwa nayo kwamba unaamini kwamba ukisikia tu biashara, mtaji, poor capital.
Yes. Unahitaji.